Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ambao mnatufuatilia kupitia vipindi vyetu vya Morning Light ambavyo vinakujia kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali Mwanza, naomba asubuhi ya leo tena nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwema, ametupa neema ya ajabu, ametupa upendeleo wa ajabu kwamba katika siku hii aliyoifanya ametujalia tena kuamka salama, na Mungu ana kitu chema ambacho ametuandalia kupitia vipindi hivi vya Morning Light. Na mimi ambaye nazungumza pamoja nawe katika asubuhi ya leo na Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgal. Asubuhi ya leo nataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11, ambapo maandiko yanasema, basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Jina la Kristo lihimidiwe. Nachotaka niseme, ndugu watazamaji ambao mnafuatana pamoja nami katika kipindi hiki, niko hapa kukutia moyo ya kwamba wewe ni mtu ambaye Bwana amekupenda, ni mtu ambaye Bwana bila shaka kuna jambo amefanya kwako, na niko kukwambia kwamba alilofanya kwako hakuna atakayeliua. Muujiza wako hautauawa. Neema yako ambayo Mungu amekupa haitauawa. Kibali cha kimungu ambacho Mungu amekupatia hakitauawa. Maono ambayo Mungu amekupatia hakuna kitakachoyaua. Upako Mungu aliokupaka hakuna Mungu ataua. Vipaji ambavyo Mungu amekupa hakuna mtu ataweza kuviua. Baraka ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako hakuna mtu wala hakuna kitu kitaiua. Nimesema maneno haya kwa sababu maandiko yanatuonyesha kwamba baada ya Yesu kumfufua Lazaro, kama wote ambavyo tunafahamu kwamba Lazaro alifufuliwa na Bwana Yesu. Soma katika Yohana sura 11, habari hiyo utaikuta. Lakini sura ya 12 ya kitabu hicho hicho inatuonyesha namna ambavyo Bwana Yesu Kristo aliamua tena siku nyingine kwenda kutembelea Bethania, mahali ambapo Lazaro aliyefufuliwa na Yesu alikuwa akiishi. Na maandiko anasema wakati huo Yesu ametembelea kule, wakamwandalia chakula, na Lazaro mwenyewe aliyefufuliwa na Bwana Yesu alikuwa miongoni mwao walioketi pamoja na Bwana Yesu chakulani. Na maandiko yanasema wakaja watu wengi Wayahudi kutoka maeneo mbalimbali, wakafika pale si kumwona Yesu tu, lakini maandiko yanasema wakaja ili kwamba wamuone Lazaro ambaye Yesu alimfufua kutoka kwa wafu. Watu walikuja wamuone Lazaro ambaye Bwana Yesu alimfufua kutoka kwa wafu. Kwa tendo lile la watu kujua Yesu yuko Bethania na Lazaro aliyefufuliwa na Yesu naye wako pamoja, watu wakakusanyika kutoka maeneo mbalimbali ya Uyahudi. Dhamira yao si wamwone Yesu peke yake, lakini pia wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Wakuu wa makuhani ambao siku zote walikuwa wakipingana na kila jambo na kila kazi aliyoifanya Bwana Yesu, walipoona kuna watu wengi wanamwamini Yesu kwa sababu ya muujiza ule ambao Bwana Yesu ameufanya wa kumfufua Lazaro, wakasema sisi ili kukomesha watu wengi wanaomfuata Yesu kwa sababu ya muujiza huu, tutaua huu muujiza. Na hapo ndipo nimepata ujumbe kwamba muujiza wako hauwezi kuuawa. Watu watashindana na muujiza ambao Bwana amekupatia, lakini hakuna atakayeua. Watu watashindana na kibali ambacho Mungu amekupatia, lakini hakuna hata moja atafanikiwa kuua kibali ambacho Mungu amekupa. Watu watashindana na neema ambayo Mungu amekupatia, lakini hakuna hata moja atafanikiwa kuua neema ambayo Mungu amekupatia. Watu watashindana na maono ambayo Mungu amekupatia, lakini hakuna hata moja atakayefanikiwa kuua maono ambayo Mungu amekupatia. Wengi wamepitia vita kwa sababu ya maono walionayo, wamepitia vita kwa sababu ya vipaji walivyonavyo. Wengi wamepitia vita kwa sababu ya baraka ambazo Mungu amewabariki. Wengi wamepitia vita kwa sababu mafanikio ambayo Mungu amewapatia. Wengi wamepitia vita kwa sababu ya kila kilicho chema cha kipekee ambacho Mungu amewapatia, kwa sababu kitu hicho ambacho Mungu amekupatia kinakufanya kwa neema hiyo hiyo ya Mungu unafanya vitu ambavyo watu wanavihitaji kuvipata. Inafanya watu pengine wakutafute kwa sababu hivyo, wengine wakuthamini kwa sababu hivyo, wengine wakufuate kwa sababu ya hivyo. Na wakati wote unapokuwa katika hali ya namna hiyo, watakuweko wasiopenda wewe kuwa katika kibali hicho ulicho nacho, katika mvuto ulionayo, katika baraka ulionayo, hata katika biashara na mapato unayopata. Utakutana na ugumu wa watu wanaotaka hicho kife, maana kikifa wanaamini kwamba utabaki kama wao. Lakini nataka nikwambie, watu walitaka mfanye Yesu kama wao, kwa sababu Yesu ni mtenda miujiza. Sasa wakaona watu wanamfuata Yesu kwa sababu ya miujiza anayofanya. Watu wanamfuata Yesu kwa sababu ya matendo makuu anayofanya. Watu wanamfuata Yesu kwa sababu mafundisho yake yanayogusa maisha ya watu anayofundisha. Watu wakapanga waue ule muujiza, wakiamini wakiua muujiza watafanikiwa kumfanya Yesu awe kama wao. Lakini Yesu hawezi kuwa kama wao, kwa sababu pia hawana uwezo wa kuua muujiza aliofanya Yesu. Maandiko anasema wakati watu wanakusanyika Bethania kumwona Lazaro, muujiza wa Yesu, watu wakasema kinachofanya watu wanakusanyika, makuhani wakasema ni huu muujiza, cha kufanya tutaua huu muujiza. Wakati wanadhani wataua muujiza, ndo muujiza unazidi kushamiri, muujiza unazidi kuendelea vizuri, na watu wanazidi kuja kuona muujiza, watu wanazidi kumwamini Yesu kwa sababu ya ule muujiza unaoitwa Lazaro. Nami naamini ya kwamba wewe pia una muujiza wako. Inawezekana muujiza wako hauitwi Lazaro. Inawezekana muujiza wako unaitwa biashara iliyofanikiwa. Yawezekana muujiza wako unaitwa kipaji Mungu alichokupa. Yawezekana muujiza wako unaitwa akili nyingi Mungu aliyokupa, unafanya vizuri darasani na mambo mengine mengi, ni muujiza wako. Kulikuwa na muujiza unaitwa Lazaro. Kwa ajili ya muujiza unaitwa Lazaro, watu wakataka wamfanye Yesu awe kama wao, kwa kuwa muujiza unaoitwa Lazaro. Wakasema tukiua huu muujiza unaoitwa Lazaro, Yesu atakuwa wa kawaida, watu hawatamfuata tena, watu hawatamwamini tena, watu watamuona kama sisi wengine, watu watamfananisha na sisi wengine, atashuka kiwango awe kama sisi. Wakadhani Yesu anashushwa kiwango kwa urahisi namna hiyo, kwa kuwa muujiza aliyoutenda unaoitwa Lazaro. Wakakaa vikao vya kutaka kuua muujiza, wakafanya mashauriano ya kukusudia kuwa muujiza, lakini muujiza uliotendwa na Bwana haufi. Ndicho niko hapa kuambia na kutia moyo mtu wa Mungu. Muujiza aliyokufanya Yesu, maisha aliyokufanya Yesu uwe, hali aliyokufanya Yesu kuwa nayo, nafasi aliyokufanya Yesu kuwa nayo, hiyo ni muujiza wako, na hilo ndilo jina la muujiza wako, na hilo jina litabakia, hakuna atakayelifuta. Jina la muujiza wako litabakia kama lilivyo, na hakuna atakayelifuta, hakuna atakayeliondoa. Uwe na amani. Yawezekana unapitia vita Kumbe si wewe unapitia vita, ni muujiza ule ambao unaitwa kwa jina lako. Ule muujiza ambao unaitwa kwa jina lako ndio unaotafutwa, ndio unaowindwa. Ule muujiza unaoitwa kipaji, ule muujiza unaoitwa baraka, ule muujiza unaoitwa uchumi mzuri, ule muujiza unaoitwa akili njema, ule muujiza unaoitwa huduma nzuri ulionayo. Inawezekana ndio unafanya vita unayokutana nayo, lakini niko hapa asubuhi ya leo kukutia moyo, muujiza hautakufa. Wanafanya hivyo yawezekana kwa sababu wanataka uwe kama wao, nataka ushuke kama walipo. Kuna watu wanatamani uwe chini kama wao, kuna watu wanadhani utawaza kama wao, utatenda kama wao, utafikiri kama wao, lakini Mungu amekwisha kutoa level hiyo. Mungu amekutilia vitu vya kimungu na unatembea katika neema hiyo ya vitu vya kimungu. Endelea kusimama kwa sababu muujiza huo hautauawa. Watu wakataa kuua muujiza unaitwa Lazaro, lakini muujiza ule haiwezekani kuua, wala haiwezekani Yesu kurudi chini wakamfananisha na wao. Watu watamfuata tu kwa sababu ana muujiza unaoitwa Lazaro aliyoutenda na umeketi pamoja naye. Muujiza unaitwa Lazaro umeketi pamoja na Yesu, na watu wanamfuata Yesu kwa sababu ule muujiza umeketi naye. Muujiza ule unaitwa Lazaro aliyefufuka katika wafu, na maandiko anasema wakakaa kikao wakuu wa makuhani, wakataka kuua ule muujiza ili kwamba Yesu asiwe maarufu tena, lakini Yesu ni maarufu. Na hilo jambo halikutokea kwa Yesu peke yake. Wengi mnaosoma Biblia mmeliona kwa Yusufu. Yusufu ana muujiza wake. Muujiza wake ulikuwa unaitwa ndoto. Ndugu zake wakasema, hebu tumuue huyu tuone kama ndoto zitaendelea. Jina la Yesu libarikiwe. Kwamba wakiua Yusufu wameua na ndoto, lakini ndoto hazifi na Yusufu hafi. Yusufu akaendelea na ndoto zake zikaendelea. Mnafahamu habari ya Danieli, alikuwa na kibali kwa mfalme, akapanda vyeo vya mserereko, yani cheo baada ya cheo. Anapanda cheo leo, kesho kutwa anapanda kingine. Maana neema ya Mungu ya muujiza unaoitwa kutafsiri ndoto ilikuwa inatembea nayo. Hata wangetaka waufute haufutiki. Neema ya kutafsiri ndoto ilikuwa juu ya Danieli, na hakuna mtu angeweza kuiua, hakuna mtu angeweza kuiondoa, hata wangefanya namna gani. Neema ya kutafsiri ndoto ilikuwa juu ya Danieli na hakuna mtu anaweza kuiua. Wao wakadhani wakiua Danieli wataua pia na neema ile, wataua na muujiza ule, lakini hautakufa na wala na Danieli ataendelea kuwepo. Kwa walifanya kile wanachoweza. Kila walipojaribu Danieli anapanda, kila walipojaribu Danieli anapanda zaidi, neema inaongezeka zaidi, ndio anaona zaidi, ndio Mungu anamtumia zaidi, ndio anatafsiri ndoto. Wakatengeneza ile sheria, wakamtega katika ile sheria ya kwamba hakuna mtu ataabudu Mungu mwingine isipokuwa mfalme kwa muda wa siku 30, na mtu ambaye hataabudu na kufanya maombi yake na sala zake kwa jina la mfalme kwa siku 30 atatupa katika tundu la simba. Danieli akaendelea, kwa sababu neema ile iliyokuwa juu yake hakuna mtu alikuwa anaweza akaiua. Muujiza ambao Mungu ameweka juu ya maisha yake hapana mtu angeweza kuua. Danieli akamwomba Mungu, akafungua madirisha ya nyumba yake, huku akienda kuliitia jina la Bwana Mungu wa Israeli. Watu wakapitisha maazimio, sheria itekeleze, wakamweka katika tundu la simba. Lakini sikilize, simba walifungwa makanwa yao, hakuna simba aliweza kumuua Danieli, kwa sababu simba wa kabila ya Yuda alikuwa pamoja naye katika tundu la simba, na hakuna kilichowezekana. Niko hapa kuhakikishia kwamba kwa neema ya Bwana iliyoko juu yako, siogope hata kama kuna jambo unakutana nalo lisilokuwa la kawaida, linalowinda muujiza wako, linalowinda kipaji chako, linalowinda mafanikio yako, linalowinda neema Mungu aliyokupa, linalowinda mafuta Mungu aliyokupaka, linalowinda hekima Mungu aliyokupa, linalowinda kibali Mungu alichokupa. Wewe songa mbele, wala usiangalie vita, angalia Mungu aliyekupa. Utashinda na utasimama, maana muujiza hauuawi. Watu walipanga uwe muujiza wa Yesu unaitwa Lazaro ili wamrudishe Yesu kuwa katika hali ya kawaida kama wao, lakini haikuwezekana. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesimama Na hakuna mtu aliua muujiza ambao amekwisha kufanya atasimama pamoja na wewe. Siku ya leo iwe baraka, na Mungu wa mbingu na nchi asimame pamoja na wewe, akulinda, akutetee na akushindie. Nami katika asubuhi ya leo nitaitangaza asubuhi ya leo na siku ya leo kuwa ni siku yako ya kuvuka, ni siku yako ya kupenya, ni siku yako ya kuinua viwango juu ya kila kilichoinuka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ni siku yako ya mafuta yako kuraise standard juu ya standard ya adui katika jina la Yesu Kristo. Ni siku yako ya neema iliyoko juu yako kuraise standard juu ya standard au kiwango cha adui. Ni siku yako ya Mungu kukuinua juu ya upeo wa silaha za adui katika jina la Yesu Kristo. Ni siku yako ya Mungu kupandisha kiwango kinachopita mawazo na fikra za adui katika jina la Yesu Kristo. Ni siku yako ya Mungu kukuhekimisha kwa kiwango kinachopita hekima na ufahamu wa adui katika jina takatifu la Yesu mwana Mungu aliye hai. Na Bwana kwenda kukupa upenyo na Bwana kutengeneza njia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi naye mtumikia na ambaye natabiria maneno hayo kwa jina lake, akubariki, akunemeshe na akupitishe katika jina la Yesu. Amen. Baba naye kutumikia, nimetamka maneno ya neema kwa watu ambao wameamka asubuhi ya leo kunisikiliza na kunifuatia katika vipindi hiki. Naomba neema yako Yesu iwe juu yao leo na kuendelea katika jina la Yesu. Amen.